Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba inawezekana kwa sasa upo unalia, unateseka na unaumia kwa ajili ya mpenzi wako au kwa ajili ya mapenzi. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kilio ndani ya mahusiano kinawapata wale watu ambao walikuwa hawana mchango wa thamani kwenye mahusiano. Nina maana gani? Mchango wa thamani utakaouweka kwenye mahusiano yako ni kujithamini, kujipenda, kujijali na kujitanguliza kwanza. Nikiwa na maana gani? Unapojijali vizuri, unapojipenda vizuri, ina maana utatambua ile thamani ya mpenzi wako, utatambua ile nafasi ya mpenzi wako, utapambana ili usimuumize, au utapambana usimfuatilie sana, utapambana usimnyime uhuru, utapambana usimuumize kwenye mahusiano. Nataka nikwambie kwamba watu wanaoongoza kulia kwenye mahusiano ni wale watu ambao hawana mipaka kwenye mahusiano. Ni mtu ambaye kwamba lazima ufuatilie kila kitu cha mpenzi wako, hata kama kingine kingekutengenezea mazingira mahatari. Labda kuna ishara fulani zilionyesha kwamba mpenzi wako yupo anachiti, alafu unapambana ili ujue ukweli. Sasa kwenye maisha usipambane kutafuta ukweli, ila pambana kuishi maisha yako na kuwa na imani kwa kila kitu kinachoendelea. Ila inapotokea hatua ikavuka mipaka, yule mhusika una uwezo wa kumkalisha chini ukamwambia 1 2 3, na kuanzia leo mimi kwa kweli siwezi nikaendelea kwenye mahusiano ya 1 2 3 usipojirekebisha. Lakini ukishamuonya mara ya kwanza, ya pili akarudia, it's better sasa uanze uchukue hatua na jukumu la kuondoka. Nataka nikwambie kwamba watu wanaoongoza kuteseka, kuumia, kuhangaika kwenye mahusiano ni wale watu ambao waliona chanzo cha matatizo wakaonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini baadaye ikafikia hatua wakasemaje, yatakaa sawa, mambo yatakaa sawa. Ni lini mambo yatakaa sawa na wakati bado unateseka? Ni lini mambo yatakaa sawa na wakati bado unaumia? Ni lini mambo yatakaa sawa na wakati bado unakanyagiwa? Nataka nikwambie kwamba maisha yako lazima uyalinde, uyatetee na yakupe thamani. Unaishi hapa duniani mara moja, na ni mbaya sana kwamba uishi kwa mateso na wakati unapoondoka hapa duniani hakuna mtu utaondoka naye, au ni mpenzi, au ni ndugu, au ni jamaa, au ni rafiki. Utaondoka wewe kama wewe. Na pia jukumu kubwa au kitu pekee ulichotumwa na kuambiwa hapa duniani kwamba kafurahi, kafurahi. Sasa unapokuwa unatengeneza hali ya majuto, hali ya maumivu, hali ya mateso eti kwa sababu ya mpenzi wako anakutesa, alafu unavumilia yale manyanyaso, ni kama sasa unaruhusu maumivu kwenye maisha yako kwa kazi ya mikono yako mwenyewe. Nataka nikwambie kwamba inapofikia mpenzi wako, yani akapitiliza sasa, akawa ni mtu ambaye ni msumbufu, ananyanyasa na kutesa. Sisemi kwamba usumbufu kwamba ameona umefanya jambo baya akikuonya basi umemwona msumbufu, hapana. Ila usumbufu ule unaotokana kwamba wewe hujatenda kosa, hujasababisha kosa, na wewe huna, uko clean kabisa, lakini mwenzi wako yeye ana maluelue kila wakati, yani anatengeneza kosa ili atafute namna ya kuadhibu. Mpenzi wa vile, yani hata kama umbembeleze vipi, atakuja kutese, atakuja kuumize, atakuja kuumize na kutesa maisha yako. Sibeta mtu wa vile, ongea naye, kaa naye, zungumza naye. Mpenzi wangu, unajua tunaishi ni wapenzi, lakini maisha ya hivi kwenye mahusiano hayafai hata kidogo. Ukimwambia mtu ukweli, kama ana akili atabadilika, lakini kama ukiona imefika the extreme, unatoka kwanza, unakaa pembeni, unampima akili, unamjaji, unaona je, huyu ni mtu ambaye anaweza afae? Ukikaa ukafanya tathmini ukaona yes, hata huyu hata nirudi, hakuna chochote cha ziada kitakachoendelea, hakuna ndoto yote itakayotimia. Sibeti umove ni mapema ili maisha yako uzidi kuyatengeneza mapema. Tofauti na hapo utakuta umechelewa, alafu mwishoni unakuja kuachwa, unakuja kuteswa, unakuja kuendeshwa, unakuja kunyanyaswa. Kumbe uliacha kufanya maamuzi mapema ambayo sasa hivi ungekuwa unaishi kwa furaha. Ndio maana unaweza ushangae kwamba baada ya kuwa unaishi na mpenzi fulani kwa muda, baada ya kuondoka, furaha ya maisha ikarudi, milango ya mafanikio ikaja. Kumbe muda mwingine usipokuwa makini, unaweza uwe kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Unaweza uwe kwenye mahusiano yasiyofaa, uwe kwenye mahusiano ambayo ni chanzo cha kuzika ndoto zako na kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Nataka leo anza kugundua, anza kufanya tathmini.
Kama ukigundua kuna changamoto kwenye mahusiano yako, usisite kumkalisha mpenzi wako chini. Mwambie hali halisi ya maisha, ambapo mazingira gani yanafaa mahusiano yao. Unamshauri, sisemi umlazimishe kwamba lazima uwe hivi, lakini wewe ukishabadilika, alafu yeye ukiona hataki kabisa, si beta mnamkalisha chini, alafu is for good. Maisha yako lazima yawe na furaha. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.